Zipo changamoto za ukatili ambazo zinatokea kwenye jamii yetu, na changamoto hizo zinatokea kwenye maeneo mbalimbali, mfano nyumbani, shuleni, kwenye taasisi za elimu au kwenye vituo kama hivi, mitaani, hasa ukatili wa kijinsia, mfano ubakaji, ulawiti unafanyika kwenye mitaa yetu. Kwa katika muda huu ninapenda kutoa wito kwa wanajamii na wazazi kama walezi, ili tuweze kuzuia hili jambo, fanyeni mambo yafuatayo. Moja, mtoto wako hakikisha kwamba unamfundisha maadili ya kiroho nyumbani kwako, kwa sababu wajibu wa kumlea mtoto sio wa mwalimu, bali ni wa mzazi mwenyewe, kwa maana ya baba na mama. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza, hakikisheni mnawalea watoto katika maadili ya kiroho. Unaweza ukasema unatumia mamlaka gani? Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 6 hadi 9 inaelekeza kwamba wazazi wana wajibu wa kuwafundisha watoto wao, iwe asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo unayo nafasi ya kuwaelekeza. Kwa hiyo kutoka katika tabia ambayo umemwelekeza ukamjenga katika hofu ya Mungu mtoto, hata kama akitoka mtaani atakumbuka kwamba baba hanioni, mama hanioni, au mwalimu hanioni, ila Mungu ananiona. Kwa hiyo atakuwa na hofu. Jambo la pili, tusifumbie macho dalili za uhalifu, dalili za ukatili. Unapoona kuna dalili au jambo limetokea, usisite kutoa taarifa kwenye vituo vyetu vya polisi. Ingia katika ofisi ya dawati la jinsia na watoto, utahudumiwa. Unaweza ukaenda kwenye ofisi ya kata, pale utakutana na polisi kata yupo, utakutana na afisa ustawi wa jamii yupo, na wadau wengine wapo. Kwa hiyo ukitoa taarifa, msaada unaweza ukatusaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili ambao unatokea kwa watoto wetu na hata kwenye jamii kwa ujumla. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya, watoto tunapokuwa tumewaandikisha kwenye taasisi za shule au kwenye vituo vya kulelea watoto, tusiwadampo tukasema mimi huwa natoa daftari, uniform na hela ya chakula. Hapo utakuwa bado hujatimiza wajibu wako. Hakikisheni mnafuatilia mienendo za watoto. Endapo fuatilia kama mtoto anafika shuleni, anaandika, anasahihishwa na anatoka kwa wakati kurudi nyumbani. Maana wapo wanafunzi ambao wanatoka nyumbani wanaaga kwenda shuleni, ila shuleni hawafiki na wanakomea njiani. Baadaye wanaandika kazi ambazo wanajipatia wenyewe, wanajisaisha, wanaenda kudanganya wazazi wao. Kwa hiyo hakikisheni wazazi tunawafuatilia watoto mahali ambako wameandikishwa, tujue kama wanafika na wanafanya kazi kile ambacho kimeelekezwa. Lakini kwenye taasisi hakikisheni tunafuatilia hata walimu wetu ambao wanalea, tuangalie wanafundisha nini, wanaelekeza kile ambacho tunakusudia kujifunza au kuwaelekeza watoto. Lazima tusimamie hilo jambo. Endapo mtoto atapata shida akiwa shuleni, atoe taarifa kwa walimu wa malezi, wapo ambao wanasimamia masuala ya madawati, au anaweza akaja katika vituo vyetu vya polisi. Tunazo namba za simu ambazo yawezekana ukawa mbali, unaweza ukapiga hizo simu. Mfano, unapopiga simu kwa dharura unaripoti uhalifu, piga simu namba 111 au 112. Unaporipoti ukatili na usafirishaji haramu wa binadamu, piga simu 116 na wahudumu wetu watapokea na tutalifanyia kazi. Kwa hiyo tukizingatia hivyo vitu, tutakuwa tunaweka wigo mzuri na tutazuia mambo mengi. Hakikisheni ndugu walezi na wazazi, mna namba za simu za polisi ambao wanawahudumia kwenye maeneo yenu. Kwa mfano hapa Zingiziwa tunaye polisi kata anaitwa Florian Ichaka. Hakikisheni mna namba yake ya simu. Chukueni namba za wakuu wa vituo au za mkuu wa polisi wilaya uwe nazo. Endapo utazikosa, ukikosa ya mtu mmoja unaweza ukampigia mtu mwingine, ili tuweze kunusuru changamoto ambazo zinajitokea kwenye jamii. Ninapoenda kuhitimisha, ninataja namba yangu ya simu pia, unaweza ukaandika Dalili ya tukio lolote ambalo unahisi linaweza kutokea, unaweza ukapiga simu au ukaandika message, tutaifanyia kazi. Namba yangu ya simu 0658 64 77 71. Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Ngoso, mratibu wa dawati la usalama wetu kwanza wilaya ya kipolisi Chanika na kaimu mkuu wa polisi jamii wilaya ya kipolisi Chanika. Asanteni sana na watakia baraka katika utendaji mwema wa kazi.
Asante sana, tumpigie makofi Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana mgeni rasmi, na zoezi nadhani litakalofuatia tutamuomba tena Mheshimiwa mgeni rasmi kwa heshima na taadhima, tunakuomba tupe ruhusa kwa ajili ya kuwakabidhi watoto vyeti. Tunaomba ombi hili kwako, lakini pia tuna vyeti, lakini pia kama uongozi wa Malema Day Care tuliona watoto wetu wanapoondoka wasiondoke hivi. Tumejipanga kuandalia zawadi ambayo tutawakabidhi hapa. Tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi utusaidie kuwakabidhi zawadi watoto wetu.